Na katika soko hili kama ambavyo umejionea kwa muda mfupi tu uliozunguka, kuna wajasiriamali wanaofanya biashara tofauti tofauti kwenye soko hili. Wauza nguo wapo, lakini pia kwa mbele kule kuna wanaouza vyakula, na soko hili pia limeanzia kule mbele tulikopita, zile frame za mbele ni sehemu ya hili soko. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikukaribishe sana katika eneo hili na wananchi kweli, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekuja ghafla, kuna vitu anataka ajiridhishe na kutoa maelekezo kwetu sisi.
Kwa majina naitwa Salem Nishi, ni mfanyabiashara au mchuuzi mdogo mdogo ndani ya soko. Sasa mimi nina maoni juu ya elimu yetu mliotuletea viongozi. Sisi wafanyabiashara ambao tuko humu, kila mtu ana meza, lakini wapo watu watoka nje ya halmashauri ya mji wanaoingiza bidhaa, wanaingilia kwenye milango ambapo pasipokuwa na mfanyabiashara mwenye meza. Sasa kwa maana hiyo, sasa maana yake wanapoingia hawatopata mahala pa kunawa. Mimi kwa maoni yangu, kwa vile soko liko chini ya mkurugenzi mtendaji, zile lango kubwa wanaoingilia wafanyabiashara wanakuja kulangulisha biashara kwa jumla, mkurugenzi aweke masimu tenki ambao wale watu wanaotoka mbali hawatopata pa kunawa pale, wafike wananawa.
Naitwa Alex Pascal Kisanga.
Ehe.
Kuna hawa wenye maduka, unapokwenda kunawa anakwambia yani mpaka wewe unanunua kitu. Ukinawa bila kununua kitu chochote, ukiondoka anakwambia maji mimi nanunua. Umeona? Kwa hiyo inaonekana elimu bado hawajaipata vizuri.
Ehe.
Tunajaribu kwenda kunawa kwa watu huko, anaanza kufoka maji nimenunua sijui nini hiyo, vitakasa mikono amenunua. Kwa hiyo wanatufokea. Jaribuni mueleze vizuri waelewe.
Kwa mkuu wa mkoa matenki hapa alishakuja, sema ni msimamizi wa soko, matenki yale yamepelekwa chooni.
Yalikuja lini?
Yalikuja kuanzia mwaka jana kwa ajili ya ile
Juzi nimetoa maelekezo, habari ya mwaka jana achana nayo. Nimetoa maelekezo juzi tarehe 22. Matenki yako wapi?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, matenki yamepelekwa chooni.
Nakupa lisaa hili. Nataka kwenye milango yote hapa kuwe na matenki ya kunawia. Na maji yanatiririka na sabuni. Lisaa hili ni moja, kwa sababu maelekezo nimeyatoa tarehe 22 kwenye kikao. Hapa nimekuja kuangalia utekelezaji wa maelekezo. Unaniambia matenki yalikuja mwaka jana yakawekwa chooni tangu tarehe 22. Mlikuja kukagua hapa kuangalia kwamba tayari matenki yameshawekwa. Kwa hiyo lisaa hili mkuu wa wilaya umenisikia? Lisaa limoja, kwa sababu corona haina kupeana masaa 24 wala siku mbili. Lisaa limoja nataka milango yote ya soko kuu iwe na matenki na yawe yana maji ndani na sabuni ya kunawia mikono. Hakuna kupepesa wala hakuna kujiuliza. Ni lisaa hili, saa hizi saa ngapi?